Mmunga MLTV.
Wow. Wow.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mmunga MLTV. Amewasili leo mbunge wetu wa taifa Chakubuta Mfaume TH kwa malengo tu na mazumuni ya kuja kutoa aksanti na shukurani ambazo alizochaguliwa na wananchi na kuja kuchukua malalamiko ya wananchi. Tufate.
Nasema Swahili Kibembe. Kibembe tulikuwa sasa ndio Bembe. Sawa, sasema Swahili. Kazimia oye! Kazimia oye! Kazimia oye! Ndio ndugu zangu wa Kazimia, ninayo furaha ya mimi kufika Kazimia na niko na message kidogo tu ya kuambia watoto wa Kazimia. Nadhani mlinipa kura ni kama niko mgombea, nilikuwa mgombea nikapewa kura na watoto wa Kazimia, nikaenda Kinshasa. Kwa leo niko député national, nakuja mbele yenu watoto wa Kazimia wote, nakuja kuomba shukrani zangu za kazi ambapo mlinifanyizia kwa kunipa kura kunituma Kinshasa. Na yule mwana ese emalo, kwa sababu asiyeshukuru ni kafri. Nadhani mwisho wangu ni hapa Kazimia, kule juu sitaenda. Natoka Karamba nafika Kazimia. Vakansi ya pili sitafika Kazimia, nitaruka tu Kazimia, naanza Katonje kwenda mpaka Talama. Tulipenda soirée ya leo tuchangie pamoja hapa Kazimia, haina vile. Na kama tutachangia soirée ya leo, soirée ni nini? Doze tu eh? Tutachangia maongezi, tutachangia doze, tutachangia kila kitu. Ese Emalo, malheureusement tuko na komanda hapa, atatuambia anaweza fungisha, anaweza tia mtu mprison ili mbele na mtu ana plenya.
Na vile vile tulikwenda kuhojiana na mwanasheria wake, amekwenda kueleza yafuatayo. Ambatana na Shabani Banekwa.
Kwa majina naitwa Maître Lavis Wangela, mimi niko assistant parlementaire wa Honorable Chakubuta Mfaume TH, élu wa territoire ya Fizi.
Ndugu, tumepata kuona msafara mkubwa hapa Kazimia, na leo kama leo watu wengi walishuhudia kumuona TH tangu alivyokwenda na amerudi. Lengo lake kubwa hasa yeye kurudi katika kijiji cha Kazimia ilikuwa ni gani?
Cha kwanza, Honorable Chakubuta Mfaume TH étant élu du peuple, raia wa Kazimia walimchagua ili aende awareprésente kwa Assemblée nationale. Honorable Chakubuta alisema hapana, mimi nitarudia kwanza Fizi nishukuru watoto wa Fizi gisi walinipa confiance wakanichagua. Ile ni priorité kwanza zenye zili anime honorable atoke Kinshasa arudie ku circonscription yake akuje kushukuru raia kwa confiance ambayo walimupa kwenda kuwa député national ku hémicycle pale Kinshasa.
Na kwa hiyo kwa leo yeye iko mu vacances parlementaire, na mission ya vacances parlementaire yake alikuja kukamata maoni ya raia, donc ma difficulté za raia zenye atabeba kwa Assemblée nationale ili zipate masolution.
Tunaona anazunguka kwenye tarafa mzima ya Fizi. Nini alichokisuluhisha na nini alichokiona kama magumu ambayo atakwenda kuwakilisha kwenye Assemblée Nationale?
Ya kwanza, d'ailleurs avant akuye requiere hizo ma difficulté ya peuple, honorable Tchakubuta kuko maahadi aliyoadia wa peuple: mkinichagua nitafanya iki na kile. Notamment hapa Kazimia kulikuwa problème ya maji, tulifika Karamba kulikuwa problème ya maji, aliinaugurer ile maji. Hapa Kazimia aliacha hiyo promesse, akatuma vifaa vya kazi, alikuja hakikisha kama effectivement vifaa vile vilifanya kazi kwa intérêt ou bien manufaa ya raia hapa Kazimia. Comme difficulté, unajua territoire ya Fizi ni territoire yenye difficulté ziko mingi. Même avant aende alijua zimoja, mais ile haikuempêcher arudie asikilize mwenyewe raia itasema nini, bien que yeye alijua difficulté zimoja, mais il a fallu à répondre kwanza ku devoir comme parlementaire, akuye ku vacances asikilize raia itasema nini.
Asante sana. Mimi najua kwamba Kazimia kama Kazimia au bodi lake yote, wananchi wanasumbuliwa na jeshi ambalo liko katika eneo hili linaitwa Fuma. Yeye kama yeye, kwa jambo hili la manunguniko ya raia alichukulia namna gani?
Honorable, kwa ile jambo ya tracasserie militaire ya hiyo jeshi ya Fuma, raia ilimupa rapport, mais akasema hatasikiliza upande umoja. Jana alikamata audience na capitaine mwenye anachunga jeshi la Fuma. Capitaine alijieleza na akaambia honorable neno moja en français, alisema kama Fuma kwa leo hapa ni iko mal, c'est un mal nécessaire. Selon kisi raia inasema Fuma ni mbaya, mais yeye anasema Fuma ni mal nécessaire, na akatonesha vitendo fulani fulani vyenye Fuma ina concrétiser hapa Kazimia, na akaambia honorable ajielekeze pale ku bureau central ya Uvira, ajielekeze ku bureau de ya Uvira, ajielekeze ku auditorat militaire ya Uvira, atakuta ile maéléments ya Fuma yenye ina commettre ma infraction. Na akaongezea kusema l'infraction iko individuelle. Jeshi ya Fuma ika commettre infraction, haiko yeye kiongozi njo atarépondre kwa ile, na haiko jeshi ya Fuma yote njo mbaya. C'est normal, même dans la population muko wazuri na wabaya, na wale wabaya wa Fuma wote wanarépondre mbele ya appareil judiciaire na biko mu central, na éléments za Fuma zinaziconformer vizuri, njo hizi zinatuchunga. Par preuve, jana alitutumia éléments mbili, tuko nazo, tulala nazo na zilituchunga vizuri sana. Et donc tulimusikiliza na tukasikiliza raia. Nikamuuliza mbona walisema Fuma iliua raia mwenye alikuwa kusalon, kama alikatala kufaa salon, Fuma ikampiga masasi. Alisema hiyo habari ni ya uongo. Huyo mtu tulete hiyo famille ike itémoigne mbele yetu na ku présence yake, na huyo askari atamtosha akuwe déféré mbele ya vyombo vya sheria.
Tunaona ni chama ya kuseme Aposeme kimaendeleo inataka kutuambia nini hasa kwenye manufaa ya tarafa ya Fizi?
Aposeme kimaendeleo, si unajua kama honorable TCHAKUBUTA MFAUME TH étant déjà élu, étant parlementaire, iko limité, kuko ma action zenye tena hawezi fanya comme opérateur minier. Étant maintenant parlementaire, aliona yeye kwanza ni mtu iko animé na développement, anapendaka maendeleo ya Fizi en général mu secteur zote ine. Sasa comme anakuwa bloqué na sheria na règlement intérieur yenye ina bagere kule ku assemblée, akasema hapana, acha niunde fondation. Ile fondation njo mutakuwa zile action za kimaendeleo, kwa sababu yeye en tant que député kuko ma acte yenye tena hawezi poser.
Tulizoea kuona wabunge huku kila wakati wanachaguliwa wanaenda samahani. Leo tunamuona huku, nini sana hasa kingine kilituma aje sana?
Sio siri ndugu mtangazaji, tunayua la façon dont ba politicien yetu ya Kongo wanajikomportaka. Wakati anatumiwa kwa Assemblée nationale, kya kwanza akipewa vacances parlementaire njo njia ya kwenda Bulaya. Wengi wanapase vacances yabo Bulaya, Amerike, Asie, Australie. Lakini honorable Tchakubuta alisema hapana, mimi nitarudia kwanza Fizi, nishukuru watoto wa Fizi gisi walinipa confiance wakanichagua. Ile ni priorité kwanza zenye zili anime honorable atoke Kinshasa arudie ku circonscription yake, akuje kushukuru raia kwa confiance ambayo walimupa kwenda kuwa député national ku hémicycle pale Kinshasa.
Asante sana.
Asante.
Na vile vile tumekwenda kuhojiana na mwenyekiti wa Fondation TH, amekwenda kueleza yafuatayo mbele ya microphone ya Mmunga MLTV. Kwa mengi zaidi, ambatana na Shabani Banekwa.
Naam, mimi naitwa kwa jina la Dunia Floribert Dums, ni mimi President National wa Fondation TH.
Tunawaona kwenye kijiji cha Kazimia, sijue ujio wenu unahusu nini sana?
Ni kwamba katika kijiji cha Kazimia tunakuja ili kwamba kuja kufikisha ujumbe au message kwa raia wa Kazimia kuhusu fondation ambayo ni nyipya kabisa katika tarafa la Fizi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Fondation hii inahusiana na kitu gani na malengo yake ni nini haswa kwa wananchi?
Fondation hii inakuwa na malengo ya kuweza tu kuleta maendeleo katika tarafa yetu ya Fizi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla kupitia miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tunaweza tukaifanya katika vijiji, katika miji na katika matarafa na katika majimbo mbalimbali.
Kwa nini fondation imepanda juu kwenye ngazi ya kitaifa na kwenye teritwari ya Fizi haijafanya chochote? Ina malengo gani?
Ni kwamba fondation imepanda juu kwenye ngazi ya kitaifa kulingana na maono. Maono ndo makubwa, na kulingana na hayo maono makubwa ilibidi fondation ichukue nafasi katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo nzima, katika province mbalimbali, ili kwamba ile vision iweze kuenea mahali popote. Alafu baada ya vision kufika katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yote, tulijisikia vizuri kwamba kuja kuanzisha kila jambo la kwanza kwenye tarafa la Fizi, maana makao makuu ya fondation hiyo inapatikana katika sekta ya Nganja tarafani Fizi pale katika kijiji cha Sebele.
Kuna mpango gani kuhusiana na fondation hii kabisa kabisa kwa kimaendeleo? Nini na nini haswa ambacho mnakuwa nacho ndani ya mikono kwa ajili ya kuonyesha wananchi kweli hiki kitu kinahusiana na maendeleo?
Naam, sisi kama sisi mipango yetu ipo mingi sana. Nikisema mipango ndio plan au projet zetu ziko nyingi sana. Lakini sasa kulingana na kusema kwamba tunahusishwa au tunahitajika kufika kwenye vijiji vya mwisho kabisa Mumakwe na Marekwa, ndio maana leo tuko Kazimia. Kwenye vijiji mbalimbali tutakuwa tunaenda tunasikia point de vue, maoni ya wakaaji, ili kwamba watuambie ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya cha maendeleo kulingana na haja, kulingana na besoin ambayo iko katika kile kijiji. Voilà ndo gisi plan yetu iko.
Mnaanzia kitu gani haswa?
Kama sisi bila kwanza kutekeleza besoin za population, tuliweza kuconstater katika secteur ya nani ya Tanganyika, mugini inaanza ku katika na mvua za mifereji ya kukatakata barabara katika kijiji cha Mboko. Hivyo tumeweza kuweka tronçonneuse ambayo itakata mbao ili kwamba ile sehemu ambazo zinagawanyika gawanyika kwende kunawekwa vilalo ambavyo vitaunganisha ile sehemu ili kwamba kijiji chote kiwe kimeunganika, mtu asiwe na taabu ya kutoka hapa kwenda pale.
Tulisikia Honorable alisema ya kwamba kuna pesa ambazo amezitoa kwa ajili ya kuanzisha kazi ya barabara Kikonde Kazimia. Huu mpango nyinyi kama nini mnahusikaje kwa huu mpango?
Ni kweli kwamba vision kama jinsi ilivyotangulia kuambia ndo kubwa, na huyo ambaye ni Honorable TH ndiye mwana maono wa hii vision ya fondation. Alors sisi kama vile fondation, sisi ndo wa exécutant, sisi ndo wa exécutif. Donc fondation ndo ita exécuter. Donc yeye ni partenaire privilégié, partenaire direct wa fondation. Sagisi tunaweza kuwa na partenaire mwingine na mwingine na mwingine, maana tunataka gisi fondation inaenea katika nchi nzima ya Kongo. Vile vile kazi zitakuwa nyingi, zitakuwa kubwa, na inabidi tupate wafadhili wenye kuwa na pesa ili kwamba tuweze kutimiza angalau mahitaji ya raia kulingana na mambo ya kimaendeleo.
Ile milioni 7 kwa maono yako wewe kama msimamizi wa fondation, unaona kweli itaikidhi mahitaji ya hiyo barabara?
Hapana, hiyo milioni 7 ni pesa za kuanzisha, na hiyo haikuwekwa kwa sababu ya barabara ya Kazimia Iseke. Hiyo iliwekwa kwa sababu ya barabara ya Kazimia Kikonde, na hiyo ni mwanzo. Donc tunaita motivation kwa wale ambao watajitolea, maana sisi tunahitaji watu wanaokuwa na huba ya maendeleo ya mahali kwao, maendeleo ya vijijini. Wale ambao wanajitolea, hizo pesa zitawasaidia, labda chakula, labda maji, labda kupata sabuni ya kuoga baada ya kazi, labda kupata hata angalau ya kupata chakula cha kulisha watoto, ili kwamba wapate tu ile courage ya kuwa naenda na kurudia. Sisi kama fondation ni sisi ambao tutawapatia sasa dotation ya vitendea kazi ambavyo vinahitajika ili kwamba waanzishe ile kazi ya barabara. Yeye kama vile mfadhili au partenaire wetu alifanya vile kwa hatua ya kwanza kwa kutaka kumotiver wale ambao ni wa volontaire ambao watatumika ile barabara.
Mna uhusiano gani na shirika zingine endapo kama wanaweza kutaka kushirikiana pamoja nini? Mnaweza mkawaambia nini hao?
En tout cas sisi kama vile Fondation TH tuko mikono ambayo iko wazi, tunakaribisha wafadhili wote. Unaweza kuwa mfadhili wewe mtu personne physique, au unaweza kuwa mfadhili personne morale. Tunakukaribisha uje muklima ya d'affaires ya development, tuangalie kipi ambacho tunaweza tukafanya ili kwamba tusaidiane, tufanye tusukume hii gurudumu mbele ya kuleta maendeleo katika vijiji na maeneo yote katika tarafa la Fizi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunashukuru kwa muda wako kiongozi, na lako la mwisho kwa ajili ya raia wote wa Kazimia, unaweza ukawaambia nini na kando kando?
Neno la mwisho ni kwamba raia wa Kazimia na waomba tu waweze kupokea na mikono miwili haya maono, maana hiki ni kitu ambacho kitaenea mahali popote, na isingekuwa vema Kazimia kama vile kijiji miongoni mwa vijiji vinavyohesabika ndani ya sekta ya Ngandja kiweze kukosa mabadiliko fulani, maana sisi tutaleta ndio mabadiliko.
Kama Kazimia hakunaga umeme, umeme utakuwa Kazimia. Kama Kazimia kunakuwa hali ya mambo ambayo yanakosekana, sisi tutakifanya ili kwamba sura ya Kazimia iweze kuheshimisha Nganja na iweze kuheshimisha tarafa la Fizi. Hivyo basi, mtu atakayetoka Tanzania, atakayetoka Burundi, akifika Kazimia aje kuona kwamba Kazimia aliyoiona mwaka 2018, 22, 23, 24 sio Kazimia ambayo utaiona mwaka 2025, 26, maana tutafanya mambo makubwa ya kimaendeleo. Tunaita raia wote, tunaalika vijana, wanaume kama vile wanawake kuja kusogelea Fondation TH kwamba tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tulete mabadiliko katika kijiji chetu.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Hatimaye tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Fizi na Maendeleo. Mimi niite Farijala Shomari Hussein bin Zwiba, ila tu naweza nikakuomba ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV, usikose kusubscribe channel YouTube yetu, usikose kucomment, kulike na kushare na watu wengine. Ila tu mimi nikutakie mchana mwema na ninakuaga tu, bye bye.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.